Mwezi Juni huwa tunaadhimisha siku ya yoga duniani.
Yes.
Kwa hiyo hii ni siku ambayo imetengwa na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuongeza uelewa duniani kote kuhusiana na faida za yoga, umuhimu wake, lakini kuelimishana yoga ni nini hasa. Kwa hiyo tarehe 21 Juni itaangukia siku ya Jumapili. Kwa sababu itaangukia siku ya Jumapili na majirani hatutakuwepo hapa, tukaona kabla ya hiyo siku basi tuketi hapa na mkufunzi, mwalimu wa yoga pamoja na tafakuri mambo ya meditation William Wambura, tuweze kuzungumza hapa kuhusiana na yoga.
Meditation.
Inawezekana katika vipindi vilivyopita William Wambura wakati amepita hapa, wewe ukupata nafasi ya kumsikiliza ama kujifunza ama kujua kuhusiana na yoga. Basi leo itakuwa ni siku yako ya kujifunza, ili tarehe 21 Juni tutakaposherekea, basi tusherekee kwa pamoja na upate uelewa kuhusiana na masuala ya yoga. Karibu sana kwa mara nyingine tena jirani yetu.
Asante sana kwa kunirudisha nyumbani.
Hivi toka mwaka umeingia tumeketi hapa?
Hapana.
Bwana we.
Hatujakaa eh?
Hatujakaa hapa.
Kumbe ilikuwa ni mwaka jana, siku zinaenda.
Ndio uone sasa siku zinapokimbia, kwa sababu mimi nakumbuka kama juzi tu ulikuwa umekalia hicho kiti.
Ah. Kama juzi tu. Haya.
Kumbe yani miezi 6
Jana ni
Nazungumzia habari ya mwaka wa nyoka.
inaisha. Yeah.
yeah.
Alafu kweli.
No, tulitoka tulikuwa tunazungumzia, tulikuwa tunahama. Tulikuwa mwaka wa nyoka, tukawa tunakuja mwaka wa farasi.
Bwana we.
Kwa tunahangaika, tunakwambia mara nyoka, mara farasi, mara sijui nini.
Alafu mambo yakawa mengi. Farasi speed, yani maana yake kiufupi kwamba ni mwaka ambao mambo yako yanaserereka haraka.
Ndo huu mwaka sasa
Mwaka wa farasi.
Yes.
Ndio huu mwaka.
Yani speed,
2026.
Ndio hii 2026.
mipango yako ya speed, malengo yako yawe ya speed, fursa zako zinatokea kwa speed. Siku zinakimbia.
Au ndo yale kama mambo hayaendi nenda wewe. Hujai kusikia hiyo?
Sijaelewa.
Kama mambo hayaendi basi nenda wewe.
Nenda ehe.
Maana unaweza kusema mambo yamekwama yako pale pale, siku ndo zinakimbia, basi kimbizana nazo.
Yes. Kwa hiyo unaona speed, nani farasi ilivyokuwa na speed. Ndo maana yake
Okay.
Okay.
katika ulimwengu wa kiroho kwamba mwaka huu angalia, Mariam umesema kwamba siku zinakimbia.
Kweli.
Kila kitu kinakimbia kama farasi mwaka huu.
Na nilitoka kusema hapa nadhani ni juzi pia, nikawa nasema yani kuna ile ukisema leo Jumatatu, ghafla punde si punde unashangaa Ijumaa hiyo.
Leo Ijumaa.
Yani maana yake hapo wiki imeshakatika. Unakuja kusema tena Jumatatu, mwezi umeisha, mshaenda kwenye mwezi mwingine. Tumezungumzia hapa, tumekaa hapa, kumbe ilikuwa ni mwaka jana, lakini si tunahisi kama ni juzi tu
Mwaka jana.
Ndio mimi nilichokumbuka ndio mwaka wa nyoka.
ulikuwa umekaa.
Ndio nikasema labda majuzi tu. Kumbe tuko kwenye mwaka wa kiroho, mwaka wa farasi.
Mwaka wa farasi.
Mwaka ambao unaenda mbio.
Lakini mambo yenu vipi? Simuona anaenda speed kidogo.
Ah, not yet.
Sasa spidi inategemea na mipango
Na wewe mwenyewe na mipango na shughuli unayoifanya.
Asante. Kwa sababu
unayoifanya, na mambo yamejibu vipi, kwa sababu inawezekana kuna mtu pia sio kwamba hana juhudi, ana juhudi lakini mipango sasa ndo haikubali.
Ana juhudi japo ni mwaka wa farasi.
sasa mwaka wa farasi, na ndani ya farasi kuna kitu inaitwa moto.
Mwaka wa mbele.
Ndani yako kuna kitu inaitwa moto. Sawa? Kundalini energy, kuna energy. Ile energy lazima uitume. Yeah.
Unaitumaje Wambura?
Ndio ulisema kama mambo yaendi, nenda wewe, jitume, jisukume, basi speed itaonekana.
Nenda wewe. Okay.
Ushajituma, ushajisukuma, unafanya bidii zote, unafanya na maombi, lakini bado nakuwaje
Basi mchawi ni wewe mwenyewe.
Wewe tena na maombi unafanya.
tena mchawi wakati mimi mwenyewe nataka mambo yangu yaende haraka haraka na maombi nafanya.
Ndio hapo inakuja meditation.
Okay.
Kichwa chako kimejaa takataka, kichwa chako kimejaa imani potofu kuhusu wewe mwenyewe.
Okay.
Unaona huwezi, una mashaka huwezi, unajihisi husaidiwi, unajihisi hakuna fursa, unaonewa.
Unaonewa, unanyanyaswa.
Yaani akilini kwako unajiona kabisa hata nikipambana vipi hapa ni kugumu, ni stoboi.
Stoboi.
Sasa mchawi nani?
Wewe mwenyewe.
Fanya meditation, usafishe kichwa chako, mambo yaende.
Kwa hiyo ni kweli kile ambacho unakiamini na kile ambacho unajinenea ndo kinakuja kutokea kwenye maisha yako.
Exactly.
Umenikumbusha video ambayo ili trend baada ya Wema Sepetu kupata mtoto, video ya baba wa mtoto wake Whozu. Ilikuwa ni ya miaka 2 kama sikosea ama 3 iliyopita, ambayo alisema kwamba yeye na Wema lazima wawe wazazi. Yani lazima Wema apate mtoto na yeye ndo atakuwa baba. Yani alisema kwamba lazima nipate mtoto wa kiume na mama huyo mtoto atakuwa ni Wema. Kwa hiyo yani nimekaa hapa, labda sio mimi, labda nife. Kwa hiyo lazima nitapata mtoto wa kiume na mama wa mtoto atakuwa Wema. Miaka 2 si 3 baadaye kimetokea kile alichokisema.
Kweli.
Kwa hiyo video ile ikaanza kuzunguka kwamba huyo jamaa alisema, alikuwa anajiamini nini?
Yes. Unachokitamka, unachokiwaza, unachokihisi ni hatua za uumbaji za kesho yako.
Unachokitamka kwa ulimi, unachokiwaza katika fikra zako, muda wote uko katika uumbaji. Ndio nikasema Umi, mchawi haiwezekani wewe mambo yako hayana spidi mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu unawaza hofu, unaumba hofu, unaumba hasira, unaumba kufeli, unaumba kukosa, unaumba kudondoka, unaumba kurudi nyuma katika mawazo yako. Na hujui hasa mchawi nani.
Wakati mwingine si kwamba unakuwa unataka kujinenea ama kuamini vitu vibaya. Tumetolea mfano, inawezekana una juhudi sana ya kufanya kazi, kujituma na kuyapeleka mambo yako, lakini mambo hayaendi.
Yes.
Ama kuna kitu kila unapojaribu kukifanya kinakuwa tofauti na matarajio yako.
Exactly.
Kwa hiyo mwisho wa siku unasema mi labda ni fungu la kukosa, labda mimi mapenzi sio swala langu, labda sikuumbiwa mimi, labda yani, unajua
Mbona umetolea mfano mapenzi bwana?
Ndio kitu rahisi ambacho watu wengi kinawasumbua.
najaribu kufikiria vile vitu ambavyo kwa unakuta labda mtu kila akiingia kwenye
Sio pesa.
Yaani hiyo inaingia kwenye kila kitu.
mahusiano unakuta kila akiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanafeli. Kila akijikuta anakutana na mtu, basi yule mtu anaishia kumvunja moyo na kumpa matokeo yale yale ambayo amekutana nayo kutoka kwa
Anamuumiza
Yes.
Shabani, Eric, Juma pamoja na John.
kwa Juma,
Ndivyo ilivyo.
Kwa mwisho wa siku anakaa anasema, unajua nini? Mimi mapenzi labda mimi sio mtu, yani sio fungu langu.
sio fungu langu.
Mimi sina bahati ya mapenzi, bora nikae pembeni. Sasa huyo mtu anakuwa amejinenea ama amesema ukweli kutokana na mapito ambayo anayapitia.
Na hali ya Elisi ambayo inakuwa inamzunguka kwa muda huo,
Ulimwengu wa kiroho hautambui kama ni halisi, kama unadanganya, kama unajifariji ama vyovyote vile.
au sio halisi?
Ulimwengu wa kiroho unapokea mapokeo yoyote ambayo wewe unayapeleka mbele. Yaani hakuna, unaona kama sponji. Ukiingiza sponji kwenye maji machafu linanyonya maji machafu. Ukiingiza kwenye maji masafi linanyonya maji masafi. Halikwambii bwana usiniweke kwenye maji machafu. Kwa hiyo wewe mwenyewe kila unachokituma kwenye fikra zako, kila unachokituma kwenye hisia zako, tayari unakiumba hivyo hivyo. Yes. Hakuna tofauti.
Okay, sawa. Tuzungumzie yoga ambayo imetuweka hapa siku ya leo. Tukielekea kwenye maadhimisho ambayo hufanyika kila tarehe 21 mwezi Juni ya kila mwaka na ni kimataifa. Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza kabisa na kusikiliza hapa Wambura, amekuwa akisikia tu kuhusiana na yoga na kuna namna imekaa kama kuna watu wanaamini ni mambo ya matajiri, ni vitu fulani vimekaa kama vya kizungu hivi. Yaani ni vitu fulani mtu anasema mimi nakaa zangu huku Manzese Mburahati Mwananyamala eti naenda kufanya yoga.
Nikafanya yoga ya nini?
Mbona haya ni mambo ya matajiri?
Hizi kelele zenyewe tu za hapo wenyewe ni tosha, yoga tosha. Baada ya kuongeza mambo mengine. Kwanza huo muda wa kutulia utaupata wapi? Mara mtu asikia nauza ndizi, nauza nazi.
Ndugu yangu.
Jamani nguo za 500 500, yani saa ngapi? Maana
Unasema nakaa nafanya meditation kidogo, mtoto katoka huko nakwambia anakimbizana, karusha mpira.
nakwambia katoka. Mara mwizi kakimbizwa na panga.
Kwa kweli sio kweli.
Mara sijui amesikia nani ameenda kuchambana. Yaani unajua yoga inataka utulivu.
Mdundiko umepita hapo.
Mdundiko umepita mara mnanda. Hiyo yoga itafanyika.
Okay. Hivi miaka inafika Kariakoo, afu najiuliza hivi watu walioko Kariakoo akili zao zimebeba nini kwa mfano?
My friend.
Kaeka.
Kuna zile microphone sijui zile za vitangazaji vile.
Kila kona.
Kila kona, kila baada ya hatua mbili
Yaani wewe tu mteja unaipita tu unachanganyikiwa kwa muda.
unachanganyikiwa.
Nakwambia hivi, ukishapita tena na mizunguko na lile jua kali, kuna kipindi unatamani kuambia jamani nyamazeni kwanza.
Zimeni. Hebu zimeni,
Zimeni kwanza.
Hebu nyamazeni.
hamchoki. Tunauliza nyinyi hamchoki tangia asubuhi mpaka saa hizi?
Lakini kuna mtu ndo maisha yake, kwa sababu ndo sehemu yake ya biashara, anaamka asubuhi pale anaondoka usiku kila siku.
Nilienda Mwenge hapo.
Waga natamani sana nifike pale Kariakoo nifanye meditation kati kati yao.
Wambura, nilienda Mwenge siku hiyo. Kuna huyo kijana, sijui ndo anajiita Dullah Mkabila, sijui ndo nani. Mariam anaimba singeli kuanzia asubuhi, nasikia akiingia hapo ni mpaka usiku watu wanafunga biashara.
Dullah Mkabila wa Mwenge anafanya biashara au yeye anaimba?
Anafanya biashara lakini anaitia wateja, lakini ni anaimba. Nikamuuliza yule dada.
We.
Nikamwambia dada, nyinyi mnaishije hapa? Na huyu mtu anasema yani sio nyewe tumeshachoka. Huyu mwenzako ndo maisha yake.
Wamechoka.
Naambia usiku analalaje?
Wamechoka burudani.
Wamechoka burudani na maneno yake. Kwa sababu burudani naimba naye atilia maneno. Muziki mkubwa, speaker likubwa nakwambia.
Mama.
Ni anaimba singeli jamani kuanzia. Hey. Anasema mwenzako ndo maisha yake. Umeme ukikatika sisi tunapumua tunashukuru.
Wa
Lakini kuanzia asubuhi tukifungua biashara mpaka tunapofunga saa 4 za usiku, huyu baba ni anaongea,
vibe halikati.
Wampeleke kwa mjumbe.
hapati muda wa kula, yeye ni anaimba tu, anaimba, anaitia wateja, anaimba. Mariam, pato hapo chukuaga nguo za michezo pembeni.
Anaitia wateja kwenye biashara yake.
Ukienda muulize yule dada, anaitia wateja lakini mama ni anaimba jamani.
Sasa anawakera wenzake.
Yani wewe mteja tu, mimi niliwaambia jamani, Hata dakika 10 sijapita, kama jamani, mnakaaje?
Nimechoka.
Akasema dada vumilia. Huyo.
Yoga itatosha hapo?
Hiyo yoga haiwezekani pale.
Meditation.
Mungu akaenda kumpiga.
Hebu tuambie, tupe elimu kwa kifupi kuhusiana na swala la yoga.
Okay. Yeah. Yoga ni mazoezi ya kustawisha fikra, kustawisha hisia na kustawisha mwili na hatimaye kustawisha maisha. Swali lako lilikuwa kwamba je, yoga ni ya makundi fulani ya watu? Hapana. Kwa sababu kila mwanadamu anapitia maumivu makubwa sana kwenye vichwa vyake. Kila mwanadamu anabeba mizigo mingi sana kwenye nafsi zake.
Ndio.
Na kila mwanadamu anaogopa sana maradhi katika mwili wake. Kwa sio fungu la mtu, la tajiri ama la mtu mwenye uwezo. Yoga ni ya kila mtu. Anahitaji ustawi. Kila mtu anahitaji ustawi kwenye fikra, ustawi wa hisia, ustawi wa mwili na ustawi wa maisha.
Na yoga huwa inafanyikaje? Kuna mtu huwa anaona tu kwenye picha watu wameweka pozi fulani kama kakunja miguu. Kwa sisi Waislamu wakati kwa madrasa tulikuwa tunakunja sana miguu vile, au wakati tunaenda maulidini kipindi hicho tena mnakula cha mtume mnakunja vile miguu. Kwa anaona watu wameweka pozi fulani wamekunja miguu, wameweka si mikono imekaa hivi. Sasa mtu atajiuliza hii inanisaidiaje kuweza kutibu na kuondoa hizo takataka katika mwili wangu?
Watu wengi ambao hawajawahi ku-experience yoga kwenye kuitenda, kuifanya, wanafikiri yoga ni kukaa chini na kufunga miguu na kufumba macho na labda ukatoa sauti ambazo labda ni kama om ama home kwa njia yoyote ile. Hapana. Yoga ipo ya aina mbili. 99% ya yoga ni meditation.
Okay.
Kuweza kucontrol vita na sauti kubwa kwenye vichwa vyetu. Kuweza kucontrol majanga na maumivu katika nafsi zetu na kuweza kucontrol ile ndani internal control ya milipuko, ya hofu, mashaka, kuweza kucontrol. 99% ni meditation, lakini 1% ni mikao ya yoga. Unachukua mkeka wako, mkeka wote ule, hata kama Manzese pale una mkeka wako nyumbani, mkeka wa jirani, weka tu pale.
Jamvi lile unatandika.
Jamvi lile, unatandika pale, unaanza mikao yako. Ndani ya dakika zako 5 jasho linakutoka kuliko zoezi lolote ambalo ushawahi kufanya.
Kweli?
Yes.
Sasa natokaje jasho wakati nimekaa na mwili hauna shughuli yoyote?
Haujakaa. Mikao hii inaanza kuanzia unaposema A B C D. Mkao wa kwanza child pose, downward facing, upward facing. Labda tungekuwa na jinsi ya kuwaonyesha watu wangeelewa.
Ndo angeelewa. Mi naelewa kwa sababu huwa tunafanya mara moja moja, huwa nahudhuria zile session zako.
Yes. Ila Umi asha mara moja afa akanikimbia.
Akaona mambo hayaelewi.
Mambo hayaelewi. Mambo magumu, hayaelewi, magumu.
Na mimi mwenyewe ukianzaga kwenda mbio pale unanichanganya, sielewi hata kimoja.
Kwa hiyo yoga ukijikuta katika ile mikao inakufanya body toning, inakufanya body streaming, ndio mnaita slimming, inakufanya body strength, inakufanyia body flexibility, body balance and stamina.
Okay.
Kwa hiyo unaikuta kwamba ni zoezi ambalo kila mtu anayefanya mazoezi aina yoyote ile ni lazima, natumia neno lazima, kitaalamu lazima afanye. Uwe unafanya jimu, uwe unacheza mpira, uwe una dance, uwe ni model, uwe ni musician, uwe ni mtangazaji, uwe ni mkimbiaji, uwe ni mwana kuogelea, mwana masumbwi, boxers, ni lazima, inashauriwa kitaalamu kufanya yoga na meditation.
Mtu atajiuliza tofauti ya mazoezi ya kawaida ya mwili kama vile labda anakimbia ama anaenda gym kufanya mazoezi na yoga ni nini?
Tofauti ya mazoezi ya kawaida na yoga ni kwamba haya mazoezi ya kawaida yanadili na mwili kwenye misuli, kujenga misuli ya mwili, kujenga kidari, tumbo, nyonga,
Kwani kidari lakini
Cha kuku.
miguu, kifua.
yani.
Unaona? Unaenda gym kutengeneza shape kiufupi, right? Na kuna aspect ya mind kidogo unaipata hapo na emotional balance unaipata hapo. Lakini kuna vitu haugusi unapofanya mazoezi ya kawaida.
Okay.
Kwa mfano, Haugusi ustawi wa akili kwa 100%.
Mm.
Haugusi ustawi wa hisia au ama nafsi 100%. Na haugusi ustawi wa mwili huo huo 100%.
Mm.
Yes. Kwa hiyo unakuwa unadili na mifupa, ama ni misuli, kuikaza, kuifanya iwe na shape, na kidogo aspect ya mind na emotion inakuwepo.
Mm.
Lakini ukifanya yoga sasa, lazima kuwe na mind, body and emotional integration.
Mm. Mm.
Hivi vitu vitatu lazima viingiliane kwa pamoja kwa wakati mmoja.
Okay. Mm.
Unapofanya mazoezi ya kawaida, unaenda kupiga miguu, ukimaliza unahama, unaenda kupiga sijui nyonga, unahama, huku uko kwenye simu, huku upo kwenye headphone labda, ama huku unaongeongea na watu mnafanya nao mazoezi.
Mm. Mm.
Unaona unapogawanya mwili, unapiga leo tumbo, eti kesho ni siku ya mgongo, kesho kutwa ni siku ya miguu.
Ndio. Mm. Mm.
Hakuna kitu kama hicho. Hapo unatengeneza tu vipande vya mwili vitune au vikae kwenye shape.
Akiabu.
Ila unapokuja mbona ndo kazi yako ni?
Hapo kwenye vitune.
Ama niambie kama unaendelea kufanya hivyo kutunisha.
Nafanya ndio.
Alright.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo unapofanya yoga lazima hizi sehemu tatu zinakaa pamoja.
Mm.
Kwanza akili yako inarudi kwenye focus and concentration ya hapa ulipo.
Mm.
Hapa hapa ulipo. Hakuna kuongea na kwenye simu, hakuna kusikiza earphone wala earpod sijui, hakuna kuongea na mtu. Kwa akili yako umeidhibiti iweze kufocus hapa ulipo.
Okay. Mm.
Nidhamu hiyo ya kifikra. Hisia zako zote umezidhibiti, ziko hapa. Unakutana nazo uso kwa uso kwenye ile mikao.
Mm.
Nitakuelezea baadaye kidogo. Mwili nao uko hapa, unausikia unavyonyumbulika, unavyofunguka, unavyogeuka.
Mm.
Kuna umuhimu gani wa hicho kitu?
Mm.
Kuiweka akili, hisia na mwili. Kwanza, mwili na hisia na mind vikikutana ni tiba.
Mm.
Mind and body therapy.
Okay.
Akili ina uwezo mkubwa sana wa kutibu mwili kama vikioana vizuri, na ndio sababu ya kuviweka pamoja kwenye mikao ya yoga.
Mm. Mm.
Akili ikiungana na hisia, akili inatibu hisia.
Mm.
Kwa hiyo ule umuhimu, kitendo cha kuweka akili, mwili na hisia pamoja tayari ni tiba tosha hivyo vitu vitatu: body, mind and emotional therapy. Pale pale inatokea.
Kufanya mazoezi ya yoga tu na nikaacha kufanya mazoezi mengine ya mwili na nikapata faida zile zile.
Hapana, unapata faida nyingi zaidi ya zile unazopata kwenye mazoezi ya kawaida. Kumbuka nimesema hapa nyuma kwamba unapofanya mazoezi ya kawaida unadili sana na ili kasha la nje, ya hili jumba tu, na asilimia ndogo sana kwenye mind, emotion and body.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kisayansi, toka ulipozaliwa kuna vitu ulibeba kichwani kwako, right?
Mm. Mm.
Toka ulipozaliwa mpaka leo kuna vitu umebeba kwenye nafsi yako, kuna vitu umebeba kwenye mwili wako, na vile vitu haviwezi kuondoka kwa kufanya mazoezi ya kukimbia, gym, kuogelea ama boxing.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mizigo uliyobeba toka zamani, toka unazaliwa, itaondoka na yoga. Kwenye fikra zako kuna zile nilipomwambia Umi mchawi ni nani, zile haziondoki kwa mazoezi ya kawaida. Kichwani kwako una hofu, una mashaka, haujiamini, hauna focus, hauna concentration, unaelewa? Vitu haviendi kichwani.
Mm.
Akili imefungwa, akili imezibwa.
Mm.
Hauwezi kufungua hiyo akili na mazoezi ya kawaida. Lazima ufanye yoga na meditation.
Okay.
Yes. Kwenye nafsi yako kuna vitu umevibeba vingi katika maisha.
Mm.
Uchungu, mapenzi tumezungumzia hapa, yanaumiza.
Mhm. Mm.
Kuna mapenzi na maumivu ya mahusiano umeyabeba kwa miaka mingi. Kwa Abdalla, kwa Ali, basi kama kwa Jeni, kwa Rozi, kwa ex wako, vile vitu haviwezi kuondoka kwa mazoezi ya kawaida, isipokuwa yoga na meditation.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna zile tabia tulizozibeba za tamaha, urafi, roho mbaya, dhuluma, uongo na kadhalika, na wizi na uhalifu, haviwezi kuondoka kwa mazoezi ya kawaida.
Mm.
Ni yoga na meditation. Kwenye mwili Mwili wako pia umebeba hivyo hivyo. Wataalamu wametuambia kabisa ulichokibeba kwenye akili ama fikra kikaingia kwenye hisia, kinaishi kwenye mwili wako. Watu wengi kwenye miili yetu tumebeba majanga. Mwili una stress, mwili una tension, mwili una trauma, mwili una maumivu ya ex, maumivu ya ndoa iliyovunjika, mwili una maumivu ya hatia, mwili una maumivu ya majanga yote ambayo ushakupitia. Kule mwili umekaza, unauma, una uchungu muda wote. Watu wengi wanatembea na miili ambayo ina maumivu makubwa sana.
Okay.
Na vyote hivyo haviwezi kuondoka kwa mazoezi ya kawaida. Hivi vinaondoka kwa mazoezi ya yoga na meditation.
Kingine ambacho tuna dakika 4 ambacho unatamani jirani akielewe au apate ufahamu zaidi kuhusiana na yoga ni nini kwa hizi dakika 4 na kuelekea pia siku ya yoga duniani, kama utakuwa na ujumbe wowote.
Theme ya mwaka huu inasema yoga for healthy aging. Umri unaenda, haurudi nyuma.
Ndio. Kabisa. Siku hazigandi.
Na umri siku hazigandi. Na kama siku hazigandi, fikra inashuka ufanisi. Akili inapungua nguvu yake ya kufocus, kucoordinate, kupanga mipango, akili na kukotoa maisha kunapungua kwenye akili. Yoga na meditation itakusaidia sana kurudisha ufanisi na ubora na ustawi wa akili yako. Wewe unanisikiliza. Tunapokuwa watu wazima, hisia zetu zinadorora, zinaingia kutu. Tumebeba uchungu mwingi, maumivu mengi na mateso mengi katika nafsi zetu. Yoga na meditation itakusaidia kusafisha huu uchungu uliobeba kwa miaka 30, 40 ama 60. Mwili wetu jamani, tunapozeeka unaishiwa misuli, mifupa inakuwa dhaifu, homoni zinavurugika, migongo inaanza kuuma, vipingili vinaanza kusagika,
Magoti nakwambia watu hatuwezi kuchuchumaa.
magoti
Vyo vya chini tena na kwa mtihani.
Hey.
Wanakaa vyo vya kukaa.
vyo vya kukaa itakuja, sio vyo vya kusimama.
Ala. Ndugu yangu.
Vya kukaa ndo vyenyewe. Mtu anakuambia goti linamuuma.
Kwa sababu hata kuchuchumaa itabidi ishindikane, huko kukaa itabidi ishindikane, sababu lower back vipi, mgongo wa chini.
We, ndo maumivu yetu haya.
Yes.
Nyonga nakwambia utasikia nyonga zimekaza.
Nyonga zimekaza, mgongo wa chini, mama mama mama. Hapo watu wengi hawezi kufunga viatu, unajua. Mpaka afungiwe ama wakae. Unajua kuna watu hawajui kuvaa suruali, hawawezi kuvaa suruali.
Ni kweli, lakini ni kweli mimi nishai kuwa na mtu ambaye ni ndugu mamangu mdogo. Kufunga viatu lazima umfunge. Akivaa viatu vya kufunga, kipindi hicho sisi tuko wadogo. Njoni, njoni nifunge viatu. Tunajua kabisa mama mdogo akitaka kuvaa viatu lazima umfunge.
Yes. Yes.
Si hatari?
Yes. Yeah. Kwa hiyo kuna watu wengi wana umri unavyozidi kwenda tunatembea na maradhi mengi sana.
Ndio.
Nimesema tunatembea na maradhi ama maumivu ya fikra. Umri unapozidi kwenda tunatembea na maradhi au maumivu ya nafsi. Umri unavyozidi kwenda tunatembea na maradhi au maumivu ya mwili. Watu wengi hawawezi kuchuchumaa, hawawezi kufunga viatu. Watu wengi hawawezi kukaa mgongo ukanyooka hivi. Unaelewa? Watu wengi hawapati usingizi. Watu wengi hawana furaha, tabasamu ni adimu kwao. Watu wengi hawawezi kusamehe, wameshikilia vitu. Yoga na meditation itakusaidia kuweza kureverse. Hormonal issue ni kitu kibaya sana. Na watu wanafikiri homoni za wanawake peke yake. Homoni za binadamu.
Mwanamke na mwanaume.
Umri unavyozidi kwenda, homoni zinavurugika. Ndio hapo mahasira, mahofu, machuki, kukosa usingizi, kugombana, kutafuta visasi hata havipo, kuchukia na kuanza kuishi maisha ya maumivu, mateso na kukosa hata raha.
Tutakuja kuzungumza hilo la umri unavyosogea na mabadiliko ya mwili yanavyowakuta watu wote, wanaume pamoja na wanawake. Hilo ni somo linalojitegemea ambalo ni pana kwa sababu linahusu watu wengi sana.
Watu wanakuwa vichaa ghafla.
Kwa kumalizia, kwa jirani ambaye anahitaji ushauri zaidi kuhusiana na masuala ya yoga, wewe ni mkufunzi, mwalimu kabisa wa yoga, anakupataje?
Umi, kabla sijasema mno, unajua unafanya mazoezi. Umi unafanya mazoezi, Mariam unafanya mazoezi ya gym.
Ndio.
Kuna watu wanafanya mazoezi miaka 5, 10, lakini wako vile vile. Nyama zimejaa, miguu inavimba, shingo limetuna, mashavu, kitambi.
Bwana Wambura, tuna sekunde 30, una nini lakini? Unajua sio kwamba nacheka kwa sababu ni mazuri, lakini the way unavyoielezea kwamba mashavu sijui tumbo limetuna, hebu unapatikanaje? Tuna sekunde 15.
Napatikana Swahili Yoga.
Swahili Yoga.
Swahili Yoga Instagram, Swahili Yoga YouTube, Swahili Yoga Facebook, lakini Wambura TikTok.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.